Naye kamanda wa polisi hapa Nairobi, Issa Mohamed, ametaja mgomo wa wahudumu wa uchukuzi kwa kinyume cha sheria na kudai umeingiliwa na wahuni waliokuwa na nia ya kufanya uharibifu. Kulingana na kamanda huyo, maandamano hayo yalishuhudia visa vya vurugu huku baadhi ya mali na biashara zikiharibiwa. Kamanda huyo amesema zaidi ya watu 200 wamekamatwa kwa tuhuma za kuzua fujo na kuzuiliwa na polisi wakisubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho. Aidha, ameonya kuwa yeyote atakayepatikana akivunja sheria atachukuliwa hatua kali za kisheria. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa vyama vya uchukuzi wa umma hapa Nairobi wameapa kuendelea na mgomo huo iwapo serikali haitapunguza gharama ya mafuta. Wahudumu hao wanasema bei ya juu ya mafuta imeendelea kuathiri pakubwa shughuli za sekta ya matatu hapa nchini.
Although matatus allegedly say that they were pursuing grievances, but they are not pursuing their grievances through any lawful action. It was not a protest. It was riot and with intention to loot.